Kwa hapa leo kwenye maonesho ya vifaa tiba na vifaa vya mahospitalini ambavyo ni kwenye maonesho ya Afrika Mashariki, na hii ni mara ya kwanza kwa kufanyika katika nchi za Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia kwa hapa Tanzania. Na kitu kikubwa ambacho tumeona hapa ni teknolojia za kisasa mpya ambazo zinazalishwa na makampuni mbalimbali, zaidi ya makampuni 70 ya kutoka nchi mbalimbali, na mengi ya hayo 70 hayo yametoka India, lakini tuna makampuni zaidi ya 150 kutoka nchi mbalimbali. Na leo tuna faida moja kwamba sisi kama Tanzania tunaweza tukashirikiana na nchi mbalimbali na makampuni mbalimbali ambayo tunawavutia sasa, si tu wewe wanatuuzia hivyo vifaa, bali tuone namna ya kushirikiana nao, lakini kwa kuweka mazingira wezeshi waje kuzalisha, kwa maana ya kuweka viwanda vyao hapa Tanzania ili wazalishe hivyo vifaa vya mahospitalini hapa Tanzania ili viweze kuuzwa kwa bei ya chini, kwa sababu tunatumia fedha nyingi sana kuagiza vifaa tiba kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo leo maonesho haya, moja, tuone namna ambavyo wanaweza kuvutiwa kuwekeza hapa Tanzania, lakini pili kutafuta wabia au wadau ambao wanaweza kufanya nao kazi, kwa maana ya Watanzania, local partners, wazawa ambao wanaweza kushirikiana na haya makampuni ya nje ili waweze kuleta teknolojia za kisasa ambazo tunazihitaji sana katika matibabu kwa Watanzania wengi. Moja tumejionea kwenye maonesho haya ni vifaa ambavyo vinaweza kufanya operation, kwa maana upasuaji bila kutoa damu, kwa maana ya kutumia teknolojia ya kisasa ambayo haichani ngozi au hawakati nyama ya mtu, na wanaweza kuoperate hivyo. Kwa hiyo unaona ni teknolojia ambazo ni muhimu sana kwa maisha ya sasa ya kisasa, tofauti na zile teknolojia za zamani.
Let me tell you something about the exhibition that would be perfect, perhaps more interested for you as well as for the people who will be listening through you. East Africa Pharma Healthcare Exhibition has started today, and it is happening today, tomorrow and day after tomorrow. That is 14, 15 and 16. We have about 100 companies from the pharmaceutical, medical and healthcare sector, which comprises of pharmaceuticals, drugs, medicines, APIs, formulations, similarly pharmaceutical technologies, turnkey project solutions, similarly medical equipments, devices, disposables, consumables, and also hospitals and healthcare facilities. We have majorly companies from and healthcare facilities from India and also from some of the international other countries from Asia and Europe, like Turkey, Italy, UK, Indonesia, etc. And we have some of the prominent suppliers and manufacturers from in Tanzania also exhibiting in our exhibition. So we are looking forward to meeting with, and in fact many of the companies, major of the major importers, partners, distributors in the sector have already visited the exhibition, and they're still around the show, around with the exhibitors with us. And we believe that more people will be visiting, and we welcome all those people who are wishing to or planning to come to the exhibition, to visit the exhibition, meet with the exhibitors, meet with the potential partners that you may have prospects with, and negotiate deals, do business, and see how you can make the healthcare present and existing healthcare setup in the country better with new partnerships in this exhibition.
Naitwa Reji Komdem, ni marketing na sales manager katika kampuni ya Karuda Healthcare. Tunadili na vifaa vya hospitali, vya maabara pamoja na furnitures. Tuko hapa tunawakilisha Desco ambao ni watengenezaji kutoka India ambao wana vifaa vyote vya hospitalini ambavyo vipo ambapo tunaonyesha viko kwenye hili banda unaviona vyote. Na tumekuja kwenye maonyesho haya hapa Diamond Jubilee kwa ajili ya kuonyesha kwamba ni vitu gani vinapatikana hapa Tanzania kutoka India, na vifaa vyetu ni quality ya hali ya juu. Hakuna wasiwasi juu ya ubora wa vifaa tunavyoviagiza. Na ofisi zetu ziko hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Mtava, Nyerere Road, opposite na Superdori. Na kwenye maonyesho haya tunachoshukuru na kufurahia kwamba kwa sababu tumekuja kuonyesha hapa ili kuwaonyesha Watanzania kwamba hivi vifaa vipo vinapatikana kwa ajili ya mahitaji ya hospitali pamoja na mahitaji mengine yanayohusu afya. Na tumefurahia uwepo wa waziri, naibu waziri wa viwanda ambaye amekuja ametembelea kwenye banda letu na ameona vifaa ambavyo tunaviagiza na amekiri mwenyewe ubora wa vifaa ambavyo ameviona hapa.
My name is Rohit Sabharwal. I'm the director of company Desco Medical India. So we are representing India here. We are already in Tanzania market and supplying a lot of products for medical equipment in Tanzania.
Especially the hospital furniture. And the pricing what we are offering is at the best with the best quality what the Tanzania people are looking for. Even we have our local partners here, Karuta Healthcare, who are representing us. And we are already suppliers to MSD also. Even we have registered almost all our products with TMDA. So we're getting all these products here in Tanzania, circulating here, everywhere with the best quality products what we are doing.
Which has been established in Mumbai, India from last 35 years. We established in the year 1985. We are exclusive distributors for a brand called JMS, Japan Medical Supply, which is a public limited company from Japan, and we are the sole distributors for JMS in India. We have three manufacturing plants in India. One is for JMS Micropore tapes, another one is for home care and healthcare products, and third one is for renal care products. So these products are locally manufactured in India, and we supply those products in African countries to uplift the society and provide good healthcare services to the people in African countries. Apart from this, we are also into oncology related products and services where any patient who is detected with a cancer, we can give them a study where they can get the right treatment. Like chemotherapy is a standard operating practices of all the oncologists. But what we do is we have a lab in India where we do some 3D cell culture where we can give a accurate result like this chemotherapy will be suitable for these patients or not. So in that way, oncologists can give a proper treatments to the patients, and patients may get recover faster and also can save the time, and we can even save the life of the cancer patients. That is something which we are promoting here. Apart from this, we are also into turnkey or modular OT, ICU and renal care setups. If any hospital wants to do some major surgeries, they need to have a modular OT setup. So that is what we are promoting here. We are giving a quality healthcare services to the hospitals and also to the patients. So this is what facility we are going to offer. Apart from this, we have done good numbers of turnkey projects in Tanzania. So those products are manufactured by us, and even we also give a technical training to the local hospitals. We even send dialysis technician, biomedical engineers from India to provide after-sale services and train local masses so that in future local people of Tanzania can give quality healthcare services to the local people. So they will not be dependent on Indian companies. So we are also providing technical trainings to the masses here. So in that way, we have a presence from last 7 years in Tanzania, and we have done good numbers of turnkey projects and looking forward to start manufacturing plants in Tanzania so that this will bring down the cost of dialysis, and it will also help government, NHIF and the local people to get good quality dialysis treatments at a very affordable rate. And apart from this, we are also into home care and healthcare products, radiology related products and ICU products. So whenever there is any requirement, you can contact us. Our company is based in India, Hemant Surgical Industries Limited, and I will also share my contact details with you so that whenever there is any requirement, you can contact us for these kind of services. Yeah, it is completely free because we believe in sharing the knowledge to the masses. So if any people wants to come to India, we will take care of their stay, accommodation. They need to pay for their flight, rest, everything will be taken care by us. And another thing is they need to plan for a, they need to present us that this is what we are going to start. And if they confirm their orders, we can give them a thorough training in India, or else if they want to do the complete setup here, we can send our biomedical engineer here. During the time of installation, they can also train them for 7 to 15 days so that many people can be trained locally here and they can come back. And second thing is, there are few services which are not being trained in 7 days or 15 days. We can even depute a biomedical engineer cum technician here for a contract period of 1 year. They can stay here, they can train the masses for 1 year and they can come back. So in that way, it is a contractual basis of providing free of cost training to the masses.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua, dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.